Hello Tanzania, mimi naitwa Tom Machupa, winga teleza mwenye mbio misiri ya farasi. Nikushukuru kwa wewe ambaye kila muda kila wasaa umeendelea kutega sikio na kutazama, lakini pia muda wako umeutenga kuitazama Mpenja TV hapa YouTube. Lakini pia kwa wewe ambaye hujatufollow pale Instagram tunapatikana kwa jina la Mpenja TV. Pia hebu nenda pale ili yote tunayokuwekea hapa uyaone, lakini kuna mengine hapa uyaoni ikiwemo updates mbalimbali utazipata pale kwenye Mpenja TV Instagram. Lakini mimi jukumu langu hapa ambalo limenileta leo ni kuhakikisha na kujuza aidha mambo yaliyotokea, mambo yaliyopo na yale ambayo huenda kwa namna moja ama nyingine yanatarajia kutokea. Yote kwa yote tunao watu ambao wanatupa nguvu. Betika, kwa wale vijana wa kisasa nikwambie tu, hebu suka mkeka wako wa timu tatu na zaidi, lakini pia mkeka huo unaanza kuweka kiasi cha shilingi 1000 ama watoto wa mjini wanaita buku, ili uweze kujinyakulia zawadi ikiwemo fedha pamoja na vitu mbalimbali. Lakini utakapo beti na mkeka huo ujue wewe utaingia kwenye draw ya moja kati ya mabingwa 500 ambao watakuja kibingwa hapa Dar es Salaam kuitazama timu yao either Simba au Yanga siku yoyote ile ambayo wewe utakuwa umeshinda. Cha msingi tu panga jamvi lako timu tatu au zaidi, lakini pia kiwango cha fedha ni kuanzia 1000 na kuendelea. Utakaposhinda utakuwa na uhakika wa kunyakulia fedha, lakini pia upo kwenye draw ya mabingwa ambao wanatafutwa kati ya mabingwa 500 ambao wanakuja kuitazama Simba Mayanga hapa Dar es Salaam. Na nikujuze kama unatokea mkoa nje ya Dar es Salaam kuja mpaka hapa Dar es Salaam, utakuja na mwewe, yani pipa ama ndege. Ni ndege la shirika gani utajua mwenyewe, lakini utakuja hapa na ndege kuja kuitazama timu yako. Lakini kwa wewe ambaye kijana mwenzangu umenawili, umetokelezea, umekuwa mtanashati kama mimi, manukato sahihi unayapata Rhino Perfume, moja kati ya wauzaji perfume za kisasa kabisa ambazo zinatoka mataifa mbalimbali, zinazonukia vizuri, haziboi wala hazikutii mafua. Rhino Perfume wanapatikana Tabata Bima, hebu fika kwenye maduka yao, lakini pia unaweza kuwacheki kupitia nambari ya simu ambayo inapita kwenye video hii na wakakuletea perfume hiyo popote ulipo. Perfume zao ni bei nafuu kabisa, lakini manukato ni ya kitajiri kabisa. Kwa hiyo wewe fika tu Rhino Perfume ndio watamaliza changamoto yako ya harufu mbaya na utanukia vyema kabisa. Leo nimekuja kivipi? Unavyojua Jumatano ya tarehe 4 mwezi huu Septemba 2024, Taifa Stars watakuwa na kibarua kizito pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Ethiopia. Hichi ni kinyang'anyiro cha kutafuta tiketi ya kufuzu AFCON 2025 pale nchini Morocco. Lakini kinyang'anyiro hichi kama unavyojua, sisi wa Tanzania tuna tamaduni za kuhamasishana kufika uwanjani ili kuisupport timu yetu ya taifa. Hivyo jana kumefanyika mkutano wa waandishi wa habari ambapo wasemaji pamoja na wasanii mbalimbali wa maigizo pamoja na wa muziki walifika pale katika hoteli ya Rotana kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania kuhusiana na mchezo huo. Na kusogezea haya hapa ya wasemaji. Kwanza alianza Ahmed Ally.
Habari za wakati huu ndugu zangu waandishi wa habari,
Salama semaji. Haya, kunani leo hapa?
mimi tukijumuika na wenzetu wasanii kutoka kada mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza na wanasimba.
Aha, semaji. Sio Simba tena. Hapa tumekuja kwa ajili ya Taifa Stars. Umesahau?
Haina shida, nimekosea nyumbani.
Vipi semaji, hujachangamka? Upo vizuri kweli?
Kwanza maji basi. Nani?
Vipi?
Kama bado network haijakamata vizuri.
Niko sawa, ndio ninavyoanzaga
Ah, unaanzaga hivyo. Alafu betri ikipata moto ndo.
nikichanganya
Sawa. Hebu endelea sasa.
Kama upo vyema semaji, haya tuambie Jumatano kunani?
na timu ya taifa siyo ya Wallace Karia, timu ya taifa siyo ya Wilfred Kidao wala ya Nyamlani wala ya Ndimbo. Timu ya taifa ni yako wewe Mtanzania. Unapokuja uwanjani siku hiyo, hauji kumnufaisha Karia, hauji kumnufaisha Kidao wala Hemedi Morocco. Unakuja kulipigania taifa lako, unakuja kuisaidia nchi yako kutimiza malengo. Kuna raha yake, tuko Morocco pale na timu ya taifa Tanzania, bendera yake iko pale inapeperuka. Kwa hiyo shime, ndugu zangu wa Tanzania, tujitokeze kwa wingi uwanjani siku hiyo, twende tukaisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania.
Leo semaji, umezungumza kama unaumwa hivi, hatujakuzoea hivyo. Hebu tuambie leo ni nini hasa, au kwa sababu ni timu ya taifa?
Mimi nimesikitika mno.
Umeshangaa na wewe.
Huu sio mimi kabisa.
Chukua dakika 2 kaka.
Nishtue kidogo.
Changanya gia.
Sasa ngoja aje mtu mwingine wakati nabadilisha CD.
Leta msanii mmoja.
Yep.
Mwenyekiti wa wasemaji wote barani Afrika Ali Shabani Kamwe naye alikuwepo. Mwenyekiti, tuambie lipi umetuandalia hii leo?
Safari hii nataka tuende tofauti sha. Upo tayari?
Tuombe wote.
Sisi ambao ndio vilabu ambao ni wanufaika wa kwanza wa goli la mama kwenye mechi za kimataifa. Sisi Yanga, wenzetu Simba na Azam Football Club. Kila timu sasa inatakiwa imsapoti mama inunue goli. Tuwe na goli la Yanga, tuwe na goli la Simba, tuwe na goli la Azam. Sio kila siku tunapewa tu, tutoe. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwenye mechi hii.
Ehe, umegusa goli la mama. Haya, simu ya Msigwa hiyo, isikilize mwenyekiti.
Mheshimiwa Msigwa anapiga.
Haya.
Mheshimiwa, habari za mchana?
Salama, habari za huko?
Habari za huku nzuri.
Sasa wewe imekuwaje umemwachia Ahmed Ally amekupiga kwenye kupiga vifungu vya Korani?
Mheshimiwa, tuko live hapa. Nimeambia kama tuko live.
Nashukuru, ameniambia.
Amekwambia. Sawa.
Haya, jibu swali live sasa.
Hilo tutalizungumza. Hilo tutalizungumza mheshimiwa. Turudi hapa kwenye Taifa Stars hapa.
Haya, nakusikia. Sasa tutakachokifanya
Ndiyo mheshimiwa.
kwanza na sisi na Mheshimiwa Rais ataungana na nyinyi kwenye hiyo kampeni.
Sikia
Sawa, pigeni makofi.
Kwa hiyo kama ninyi mnaweka 5 na yeye ameweka 5.
maneno hayo. Sikia maneno hayo.
Kwa hiyo Yanga 5, Simba 5, Azam 5 na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na yeye 5.
Hashimu Ibwe, kwa muda mrefu uko kimya, vipi? Wewe unalipi kuelekea Jumatano?
Na muda mrefu na miaka miwili naenda nitatangaza mechi ya Taifa Stars na Ethiopia. Hiyo rasmi kabisa Azam TV. Mechi natangaza mwenyewe saa 1 kamili jioni, na ni siku nyingi sijafanya jambo hilo, nitalifanya kinafiki sana. Yaani nitakoleza wino ambako hautakiwi kukolezwa. Ila ni kwa sababu na uhakika tuna timu nzuri na imekuwa kwenye wakati mzuri na imetengeneza soka letu kwa ukubwa kwa ngazi ya timu za taifa.
Hatuwezi kumaliza bila kusikia ama kupata udambwi udambwi wasemaji la CAF.
Sababu nazungumzia umoja hapa.
Ni hawa watu wakilisha Taifa Stars na wao muandika wataje.
Ndio.
Wasiende bure shehe, umetumia wino hapa.
Kwani ngoja kwanza, hii notice ilikuwa ya timu ya taifa. Mbona hamna wa Azam hapa wala wa Yanga? Umeandika tu Shaba Ali na barua.
Wenu siwajui.
Haya, taja wa kwako ili na sisi taja wa kwetu.
Utawaona uwanjani. Sawa. Kiingilio hiki hapa.
Kiingilio nimeona saa 1 tarehe 4.
5,000, 2,000.
Kundi H.
Kundi H.
Umejipanga. Mwambie ile Qur'ani uliandika wakawabishi. Unaona leo
Inakuuma?
Umejikaza.
Nakumbuka mpaka leo.
mtu anaandika andika vikaratasi. Hii leo mtunze hii. Hii ingie kabisa kwenye kumbukumbu. Na naondoka nayo hii.
Sasa sisi watu wenye level ya CEOs ndio tunaandika.
Ndio. Sio kama Doto Magari.
Sasa wewe nimalize.
Hebu funga bana wewe.
Nilikuwa nasubiri ruhusa tu.
Umeshukuru?
Hivi ndivyo ilivyokuwa pale Johari Rotana hapa jijini Dar es Salaam. Lakini kubwa ni kuelekea mchezo wa kimataifa wa kufuzu AFCON 2025 pale nchini Morocco. Timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ipo kundi H pamoja na Guinea, DR Congo, bila kusahau Ethiopia. Na mechi ya kwanza tunaanza na Ethiopia. Kila laheri Taifa Stars, sisi Mpenja TV tutakuwa nawe kuhakikisha yote atakayoendelea pale Benjamin Mkapa tutakuletea siku ya Jumatano. Mimi naitwa Tom Machupa, winga teleza mwenye mbio misiri ya farasi mwenye kichaa. Jazi yangu nambari 17 mgongoni na dunda dunda ni wapo uwanjani. Mwenye hip hop halisi Myahudi the Poison Khan yuko nyuma ya kamera, ndiye anahakikisha picha hii Inang'aa kwelikweli kwenye simu ama tablet yako ambayo unatutazama hapo nyumbani. Endelea kusubscribe Mpenja TV, lakini utembelea peji zetu za Mpenja TV ili kupata haya na mengine mengi ambayo tunakuwekea. Asante kwa sasa.